Lwa mfupi kutoka kwa Minembwe lwa FABB.
Nadhani mnaenda kwetu.
Tulikuwa tunaenda hapa, sijui kama mngali mnafungula.
Ndio bakura
Takuwa iko pale. Okay.
Journaliste bana mafoto za mzuri. Bonjour. Yegerere. Rate photo rate. Yegerere.
Karibu sana. Karibu.
Karibu mkubwa, karibu. Karibu, karibu.
Lekandela msamsa.
Ngwatana ni foto na yeye.
Indra.
Karibu.
Karibu. Karibu sana.
Merci, merci, merci.
Pita, pita.
Kwa jina naitwa Delphin Kalembe Ngoma Nzito.
Leo unapatikana katika mji wa Uvira, sijui ni katika malengo gani?
Mimi napatikana hapa Uvira na kuja wasalimu wenzetu wenye kuwa hapa Uvira kama vile wengine wa majemadari.
Leo unafanza kazi katika tarafa la Fizi na tujui ni katika malengo gani na katika hususani kiini gani ambacho kinakusukuma sana kufika hapa mjini Uvira?
Okay, katika tarafani Fizi mapambano ninayopambana kule ni kudefendre nchi yetu.
Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, unatoka tarafani Fizi. Tumesikia siku tatu mlikuwa kwenye mapambano kwenye milima ya nyanja za juu ya tarafa la Fizi. Tuambie mapambano hayo yamepitikana namna gani, kwa sababu tumesikia kwamba kulikuwa hata mateka ambao mmeyashika. Je, hizo habari ni za ukweli?
Hiyo ni kweli, maana hizi siku mbili zilizopita tulikuwa katika mapambano na tulipambana na adui zaidi, lakini tulifaulu kushika mmoja wao. Maana adui aliyekuja anavizia kukamata nchi yetu ila shuke Misisi mpaka Kalemi mpaka Lubumbashi, lakini hawezi pata njia.
Kiongozi, labda tuambie, inakuwa miaka kadhaa unafanya kazi kwenye milima ya Fizi, labda utuambie hali halisi kwa sasa iko namna gani? Je, kuna usalama ng'ambo kule ama?
Hakika gisi adui alikuja kwa wingi na alikuwa na nguvu, lakini tumezishusha. Kwa hiyo hali ya hizi masiku adui amekusharegea.
Pia umekamata mtu mmoja mateka, iko namna gani? Je, umekuja naye ama iko namna gani?
Yule mtu ambaye niliyeshika mateka yuko hapa.
Jemadari, kwa sasa unafika Uvira na hapa Uvira bonde la mto Ruzizi utaelekea, kuna changamoto kubwa sababu wapo wengi wa jemadari Ila kazi haifanyiki. Wewe unakuja utakuwaje?
Mimi nakuja onana na wenzetu hapa Uvira, lakini kutoka kwangu huku nitafanya surprise moja mpaka niingie huko niangalie kama ni nini.
Na ujumbe gani sasa unaletea wale majemadari wengine ambao wako bado mu distraction, hawataki kufanya kazi ipasavyo? Unawaambia nini?
Ujumbe ninao ni kuja watazama, nisikie hali yao, tukishaongea tutajua la kufanya.
Raia wengi wa Uvira wanasikia jina la Jenerali Ngoma Nzito, hawakufahamu. Je, unaandaa kikao au meeting wala hakuna?
Kwa hiyo mimi nakuja sijaandaa kitu. Nikisha wasiri ndani ya mji nitajua la kufanya.
Na labda ujumbe pia kwa raia, wa raia ambao wa usakisi wanasema wanakutegemea, ujumbe fulani kwa raia.
Ujumbe watasikia kwenye maredio.
Espoir gani unapatia population yenye iko Uvira, parce que mulango ya Kabambi ni Minembwe, Minembwe pour que wafike Uvira? Espoir gani unapatia population kwanza ya Uvira?
Asante, unasema mzuri. Mimi niliwaambia mimi sipambanii Uvira wala Fizi, napambania nchi nzima. Na adui mwenye kuketi Minembwe ni adui wa nchi mzima. Espoir kwa wakongomani wote na wazalendo wote, wazalendo wangali, hakika amani tarejea Uvira na Kongo nzima.
Jambo kijana, ungejitambulisha kwa majina?
Jambo sana. Jina langu Byiringiro Sironi.
Biringiro, ulijikuta kumikono ya bazalendo namna gani?
Sironi. Mie nilijileta bari ku M23 ilifika kwetu, ilikuwa na kamata kupatro na kubeba ku mafunzo, tunapasi banatubeba ku Minembwe. Naona kukuwa na Banyarwanda na siwezi weza, ninatoka na silaha na grenade na kuya.
Kwenu umetokea sehemu gani baada ya kufika Minembwe? Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Masisi.